Platform Show. Platform Show.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lako wewe ambao unaifuata Platform Show. Bana, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, alafu nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Juma Cristiano. Bana, ni leo nina mwamba ambaye tutaka tujue mengi kuhusiana na yeye. Ni mshikaji ambaye anafanya muziki huu ambao siku zote tu watu tunaupigia debe ili uweze kuvuka boda na kufanya vizuri kimataifa. Anafahamika kwa jina la AliSaint na ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wa muda kidogo. Kwa wale ambao hamuelewi, huenda labda mmezaliwa hivi karibuni. Bana, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa?
Nashukuru Mungu uko sawa.
Nipo vizuri. Bana, kwa wale ambao hawakufahamu, unaitwa nani na career yako ya muziki ilianza vipi?
Mi kwa jina langu wanaita Olisa. Lakini naweza nikasema ni the name of the stage. Lakini majina yangu wazazi wamenipatia ni Senama Olivier. Afu mi nafanya mziki, nafundisha dance na pia sijui naweza nikasema kwenye Kiswahili niko licencié mu science de la communication na niko entrepreneur, yani nakuwa naandaa ma evenement, ma show.
Okay.
Afu kuhusu career yangu ya mziki ndaweza nikasema nimeanza kuimba kitambo kitambo sana, juu wenda bado ningali mdogo nilikuwa naimba mkwaya, muziki gospel music, kwa sababu familia yetu ni ya watu wanaomba sana Mungu.
Kitambo sana.
Na lakini ya kuingia ndani ya game kabisa nilikuwa naifanya tu kama mchezo. Ilikuwa ni Sadado, najua ni kama 2000 2013.
13.
2013 ndo niliingia kwenye studio kusaidia tu mtu ananiambia uko na sauti nzuri, njoo nitilie masauti. Yep.
Kwa hiyo ikatokea hapo baada tu mtu kukuambia bana nisaidie kuniwekea sauti hapa, baadaye ukatokea kuwa bonge la mtu ambao unajua kuimba.
Wakati nimefanya hivyo nilishtuka kwanza kusikia sauti yangu kisha ingia kwenye kipita kwenye mashini, sawa, na kwa wanaitengeneza, nikasema ni mimi kweli. Nikasema kumbe mimi naweza. Kabla hapo nikapita na usimamisha, nikafanya kwanza masomo, nikamaliza masomo. Sasa nikasema kumaliza masomo 2015 meza secondaire ndo niliingia 2015 kwa 2014, fin 2014 ndo nilitoa mziki wangu wa kwanza. Mziki wa kwanza kivyangu ilikuwa ni mambo ya makova, unarudia mziki wa Kimarekani, unarudia kwenye Kifaransa, Kirundi. Ndo nikasikia kweli naweza, ndo nikasema labda acha
Why uingie kwenye game?
nitizame gisi mambo yako. Yep.
Okay, abana hivi. Baadhi ya nyimbo ambazo nimeona umefanya kazi na Prince Mshindi, ni mmoja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa gospel. Na nataka niambie umekutana naye vipi huyu mwamba?
Prince Mshindi tulikuwa tunawasiliana depuis tulikuwa tukienda tukikutana kwenye mashow, ananiambia sasa, yani wewe mbona mimi sijawahi kukusikia, sijawahi kuona kwenye mashow. Hivi kweli tuna watu kama hawa? Juu mimi nikienda kwenye show nikwambia pia niko dancer. Yani show yangu siwezi nikasema niko najitia juu sana. Nikifanya show huenda watu wanakuwa wanafurahia sana. Wanasema sasa sababu gani hatukuoni kwenye show? Unasikia nyingi hatukuoni kwenye entertainment ya Buja. Nikasema mimi na mambo mengi sana. Yani nilikuwa nafanya juu, nilikuwa naupenda muziki. Nilikuwa sijataka kusema ngo niingie nifanye kwenye business, na nilikuwa nikitizama na kauli ya muziki wa huku kwetu jinsi huko, naona siwezi nikajitia kwenye business kabla sijakuwa sawa sawa. Ndio Prince Mshindi tukaonania hapo, tuka exchange contact, kaniambia mimi napenda kisi unaimba, nikasema pia mimi niko fans wako.
Okay.
Nikasema labda inatubidi sasa tutizame kama tutaweza tukafanya kitu pamoja, ndio ikakuwa hivyo sasa.
Okay. Na kwenye upande wa video bana, mimi niangalia bana video nimeona video kadhaa ambazo ulikuwa una perform kwenye performance fulani, unaona, yeah. Lakini official video sijaiona, sijui una changamoto gani?
Yeah, yani ndio nimekuwa nimekwambia, nimeanza kwanza nikasema wakati naanza university nilisimamisha muziki. Nikasema mimi napaswa kwanza nimalize masomo. Nilikuwa na vision ya kufungua studio. Yep. Nikatizama nikasema acha nimalize masomo, kabla ya kumaliza masomo nifungue studio, kabla ya kufungua studio nitizame kama nitaendelea na muziki ama kama nitaendelea na saidia. Juu mimi nimekutana na wanasemaga changamoto nyingi wakati nilikuwa nikifanya kazi ya muziki. Watu wanaambia kabisa najua, lakini nakosa support like management. Nilikuwa najitahidi mwenyewe nikasema sasa yani najitizama niko tu pale pale. Juu unajua na hivi hapa Burundi tuna vipaji vingi sana, lakini Hawajulikani juu ya nini ya kukosa support. Nikasema sasa mbona miaka hiki inakwenda, mimi niko naelekea wapi? Nikasema cha kwanza nijitizame kivyangu, nijijenge, nitizame niseme kimfuko au yani nipange vision zangu fresh, labda kimziki ndarudia nyuma. Hapo nataka kusema niliwahi kupiga pause for 3 years. Nikamaliza kwanza school, nikafungua studio. Yani nikasema sasa hivi nikaikaa chini nikaitisha watu, nikawauliza watu mnaona kitu gani kinakosa kwangu, wakanambia ni ile ile support. Nikasema acha nijipange kivyangu, nifanye ma videos kama tatu ama nne, nitizame chenye kitatokea emo, afu mambo yakikuwa mazuri nitaendelea, yakikuwa mabaya itanibidi nisimamishe tu nisaidie wengine wadogo zangu wako nyuma. Yani sino cha kuhusu ma video, Mungu akisaidia niko na mavideo mengi na nishapata watu wengi wanasema watanisupport kuhusu ma videos. Kama huu mwaka nitaweza nikaachia mbili na mwaka kuja kama tatu hivyo.
Okay.
Yep.
Eh bana, unatakiwa uje vizuri kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanafanya kazi kweli kweli. Kusema upate nafasi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ubunifu wa kutosha.
Yeah. Najua ndio sababu nimekuwa nimeikaa chini nikawaza sana, nikasema ila nikitoa kitu sitaki kutoa kitu chenye kiko hopa hopa. Sino videos ningekuwa nimeshazifanya kuanzia kitambo. Lakini mimi ni mtu nakuwa natizama kwanza, nawaza, nasema nakuwa nafanya analysis ya ma video za wengine, nasema hii mbovu, nakuwa na critique sana. Sasa nasema nikasema mimi wakati nitafanya video, jusi mimi na kwa kuponda za wengine niko ndani, nasema inafaa nifanye kitu kizima, yani nini nisije nikapondewa. Kwa nataka kuambia kama nikitoa video na imani itakuwa ni video nzuri. Yep.
Na mfano gani ambao video ambazo tayari ushaga kuziponda ukatoa makosa hapa kuna kosa kuna kosa, na ni video ambazo nyingine ambazo ushaga na hapa huyu jamaa alifanya vizuri ni gani na gani?
Da, bila kudanganya, yani hapa Burundi siko najitapa ama kujifanya mtu wa hatari. Yani tukichukua ku 100%, 80% ya video zinatumikiwa Burundi, huenda nakuwa naziponda sana.
Mbona nyingi sana?
Nyingi sana, nyingi sana. Yani zenye mimi nikisema hii ni sawa ni exception. Kwa Faransa wanasema ni exception. Yani da, sorry, samahani kwa watu wataona kipindi. Najua feedback hazitakuwa nzuri, lakini bro, bila kudanganya 80% ya ma videos zinatufanyiwa hapa Burundi sijaona kubali.
Na tatizo inakuwaga hasa ni nini? Video zinakuwa zinakosa kitu gani? Kamera ni mbovu, ubunifu ndio mbovu, msanii hajatoa performance nzuri kwenye video, nikiona maana ya kuigiza au inakuwaje?
Kwa sasa siwezi nikasema kama ni sababu ya kamera. Kwa hivi vyuma vinapatikana, na niko naongea hata na videographer wako kabla tujaanza kipindi. Yani chenye kinakosekana ni creativity. Sino vifaa viko. Yani hata iPhone hivi inafanya video. Haukuona clip ya Diamond na ni nani yeye alifanyia hii performance amefanyia ndani mwake na Kenny quarantine.
Nani quarantine.
So alifanya na simu. Sio kisi imetoka. Yani ni hapa bro, kutia mindset, kuwa na vinani logic ya kuviser trop loin, yani creativity. Yeah, ndio hicho.
Niambie sasa madirector ambao angalau kwa sababu kuna ambao wanafanya vibaya kweli na madirector ambao wanafanya vizuri ukiangalia wao wana muonekano, yani tuseme wana future nzuri.
Yeah. Yeah, kivyangu hawazidi wanne.
Hawazidi wanne. Kuna madirector wengi bro.
Pako yeah, kivyangu sorry. Na nimesema yani ni kote yangu. Yani unaona ni kivyangu mimi. Selon moi, mimi sinasema. Yani kuna Andilia teknolojia.
Andy.
Unamwona? Namkubali sana. Kuna Jonela. Namkubali sana. Kuna Odi Black. Unamwona Odi Black sijui?
Oh, Oli ndio anachipukia sasa hivi.
Yeah, kuna wengine wenda sikuwa namuonaona sana. Ah, pako ni watano. Kuna wengine wenda simuonaonagi sana, ni nani? Anaitwa kani Mayboy. Sijui kama mnamjua.
May Boy.
Mayboy aliwahi kufanya pako video, hajajulikana, hajafanya video nyingi. Kuna video aliwahi kufanya siku zinaisha za wapitu wawili wa Uswazi. Wako na Madrid, mmoja anataka kufanya na Black G. Sijui kama mnaijua, unamjua jamaa.
Sio akina Rajo Rasta kama Rajo Rasta.
Labda hivyo. Mwingine naye ni nani tena? Umu alifanya hii clip ya MB Data.
Mbidata.
Ni Brian.
Nani Brian yeye.
Yep.
Sijamsikia Kent-P hapo.
Samahani bro. Kent-P iko na creativity. Yep, iko na creativity tena. Nakuwa napenda creativity yake. Mimi kivyangu kuna kitu chenye hajawahi kufika iko.
Kuna kitu gani hicho?
Kivyangu, mimi nasema kivyangu.
Unajua kitu kama hicho unatakiwa ukiongee kwa sababu hata kama atasikia kipindi au ataona kipindi, anajikosoa kupitia wewe, unakuwa umemsaidia.
Da. Ah, kweli creativity iko nayo, anaenda na kisasa labda, lakini kuna kasoro.
Kasoro hizo kasoro ni zipi sasa?
Kuna kasoro wow, bila hata kudanganya au wote nimesema Kent-P anawashinda creativity, anawashinda creativity, lakini sasa kuna kakitu kenye haja
Mm. Kent-P huyo? Au kakitu ndio kakitu gani? Eh?
yani kikasema hapa itakuwa ni marefu.
Eh. Mara ni mimi kuna mtu ambaye ni
Kent-P anapenda gros plan sana kwenye video zake. Yep.
Tu yani hiyo
Gros plan, yani anasogezea sana. Siku zile nikakiita kwenye nani, unasikia cha kusema gros plan, passport.
au tuseme passport size.
Yep, anaipenda sana kwenye video zake.
Na hiyo kwenye nani, kwenye utaratibu wa kutengeneza video sio nzuri kwa kutumia sana.
Kivyangu mimi naona sio nzuri. Bon, inahitajika mais hapana anytime bro.
Mm.
Yep.
Na kwenye upande wa story, kwa sababu video za Burundi siku hizi zinalalamikiwa sana kwenye upande wa story. Unaweza ukaona video na ni ukaisikiliza audio, baadaye ukaja kuona video ni tofauti na audio.
Yep, si ndio ile creativity nilikwambia.
Mm.
Yep. Ni ile creativity nikwambia inakosekana.
Okay.
Yep.
Bana, kitu gani ambacho unaweza ukakiongea ili kuondoa hili tatizo, kwa sababu hili ni kama tatizo vile?
Yani ya creativity.
Mm.
Ya si ndio, yani unaona sijui sasa nikasema unaona mimi kivyangu kwa kusema niseme kama kuna kosekana creativity hapa Burundi ni kwa sababu natizamaga wa producer ma video zenye ziko kwa high level yenye haiko hapa.
Mm. Mm.
Sijui kama mnasikia.
Mm.
Yani nikitizama video zenye ziko under level ya hapa Burundi, hiyo creativity na mimi ningekuwa sioni. Mimi nche nitaweza nikawa concern kuna social media, kuna YouTube, kuna Instagram, ni kufollow tu maproducer wakubwa watizame kazi gani wanafanya. Sio kusema wafanye che wanafanya.
Mm.
Unaona kuna kitu wanaita inspiration.
Mm.
Tuweza ukatizama mtu anafanya kitu gani, unajiinspire à partir ya iko anafanya.
Okay.
Sio mpaka ufanye venye yeye amefanya, mais mambo yenye yeye anafanya, jinsi unayatizama yanakupatia saa kitu chenye kiko difference na mambo ambayo yanapitikania hapa Burundi.
Mm.
Yaani kijifanya wa kutizama tizama tu maproducer wa hapa hapa kwetu, hautatoka bro.
Mm.
Yeah, sijui kama unaelewa cha nasema.
Nimeelewa.
Yaani ni kutizama tu mbali, yani tuvuke mipaka bro.
Okay.
Hizi siku social media iko so easy kuingia ndani. C'est trop trop facile.
Mm. Mm.
Yeah.
Hapo umeniambia kwamba entrepreneur nadhani ni mjasiriamali kwa Kiswahili tunaita mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara kitu kama hicho.
Yep. Ni kitu kama hicho. Yep.
Umeniambia na wewe unafanya biashara.
Yeah.
Huo ni biashara gani ambayo unafanya?
Yep, mi wakati nilikuwa najitambulisha nikwambia mimi nimesoma science de la communication.
Mm.
Ni communication science, sisi tunaweza nikisema kwenye English ama Kiswahili. Kiswahili kinaenda kinanikoroga kidogo, lakini najitahidi.
Mm.
Mimi nimesoma science de la communication Université Lumière, yani mwa hiyo pamoja ni marketing management. Mimi nilikuwa na studio ya kufanya music.
Mm. Mhm.
Haikuwa studio tu, ilikuwa na Kifaransa tunaweza kusema maison événementielle, kwa tunaandaa ma events na agence publicitaire, kufanya ma publicité.
Mhm.
Events nilikuwa naandaa, wewe unaweza kusema haujijui, haujawahi kuzisikia, unasikia.
Mm.
Yani tunaona hapa Burundi kila mtu iko nafasi yake, anasema hii ni side yangu. Sijui kama unaelewa cha niko nakwambia.
Mm.
Yani ma event zangu niko wenda nazifanyia huku sana, hizi ma quartier za huku za CCF, hapo kwa Casino Le Cercle, ma boîte de nuit za Arena.
Mm. Mm.
Yani nakuwa naandaa ma show about ya dance, nafanya ma publicité ya makampuni, unasikia?
Mm.
Yep, ndo naweza nikasema kazi zangu za biashara nafanyaga.
Bana, wewe mtu mkubwa mwanangu.
Sijakuwa mtu mkubwa bado nikingaliki najitambulisha, najitafutisha watu, sisi naweza nikasema kwenye Kiswahili.
Ah, mtu mkubwa bwana, vitu kama hivyo. Eh.
Yep.
Na matarajio yako yako vipi sasa hivi?
Sino matarajio.
Kwenye maisha, sanaa na vitu vingine.
Yep. Nilikuwa nikwambia kama nilikuwa nifanya stop, kwa nifanya break kwenye sanaa.
Mm.
Jo, mimi niko mtu naikaga na wazo sana. Ilifikaga hata wakati mamangu akanambia utaota hivi mapema juu na wazo sana, sio vizuri. Na wazo sana kesho.
Hey. Mm.
Mi sana hii ya leo tuko siku ya pili.
Mm. Mm.
Nishaanza kuwaza kesho. Nikiamka tu asubuhi nawaza kesho, unasikia?
Mambo ambayo utayafanya kesho.
Na ni kweli hivi zimeshaka kuja kwenye kichwa.
Kwa hiyo ni sababu ya kuwaza sana au iko?
Bon, ni stress. Nawaza sana na stress inakuwa nyingi.
Mm. Okay.
Unasikia? Nimekuwa nimepiga break kuhusu muziki. Juu nilikuwa nawaza natazama naenda wapi natokea wapi.
Mm.
Unasikia? Narudi nyuma natazama wenye tutangulia kwa muziki wanaenda wapi wanatokea wapi. Kwa hivi sasa miaka ilipita inaanza hivi wako wapi? Kwa kusema wapate na wameshapata, wamepata baada ya miaka ngapi, unasikia? Na tena natazama na hapa hapa tu karibu natazama na kina Diamond nasema wanafika wapi. Ndio nikafanya break, nikasema acha kwanza nijipange kimfuko, nikipata support ndo ndarudia kwenye sanaa.
Mm.
Lakini hivi sasa naweza nikasema nimejitahidi kidogo, nimekusanya kidogo niko navo, yani nikapata support kidogo, nikasema hivi nataka nirudie kwenye sanaa.
Mm.
Kwenye sanaa me niufanye kama biashara.
Mhm.
Yep, nitizame mwaka huu na mwaka kesho Nitizame chenye kitatoka ndani. Juu bila hivyo mimi sijajiona mimi maisha yangu yote kwenye sanaa. Yeah. Juu hata kwa hivi niko natarajia kuendelea masomo. Me wewe muziki nikiona unapana kitu, masomo nitakuwa natia kwenye pause kidogo, nipambane na muziki nitizame.
Okay, umesema kama utafanya muziki wa biashara na utasimama wewe kama wewe au utachukua baadhi ya watu ambao tunaweza ukachukua na wasimamia afu baadaye maisha yanaenda.
Yeah. Yeah. Mimi nikiuchukulia kwenye biashara kwa hivi ya ni nani, ni option mbili, ni two option. Ya kwanza ni kwamba kwa hivi sasa nimeshapata watu wa kunisupport. Unasikia? Nishapata watu wa kunisupport. Mungu akisaidia tutaweza tukaanza kutumika nao. Nishapata hata kampuni moja, lakini mambo ya mikataba haijakuwa safi sana, nasubiri. Option ya pili nayo ni ya kusaidia wadogo zangu. Mimi ikishindikana nitajipiga up and down, nipiganishe huku kote, nitafutishe, niangalie kwamba hao wadogo zangu wataweza wakafanyikiwa.
Okay.
Yep.
Na tumalizie kipindi chetu sasa. Kuna swali ambalo nisijakuuliza na ulikuwa unaona ni muhimu sana.
Mimi da. Kuna mziki nimetoa. Kuna mziki miwili nimetoa. Yep, lakini kingali kwenye studio. Ba nina project nyingi kwenye studio kama 9 hivyo.
Project 9.
9, yeah, niko naenda natoa moja moja. Juu nakwambia nimekuwa nimesimamisha, mimi kuna muziki nilikuwa nimeimba sana, unasikia. Yaani kwa sasa na project mbili nataka kuachia. Moja nifanya na DJ NC, sijui kama mnamjua, wa Holy Star DJs.
Na namsikia.
Yep. Ingine nayo ni ya Runtown DJs, nifanya na Runtown DJ. Yep. Na ya tatu nifanya na nitafanya na DJ Israel. Mimi zenye ziko tayari hivi ni mbili, hiyo Holy Star DJs na Runtown DJs.
Naona unakimbia kile kibano cha kutokuchezwa na ma DJs.
Ndio boss, unaona
Wewe unakimbia kwa sababu hapa ukishasikia mtu anafanya collab na DJs anaogopa kile kibano cha kubaniwa.
cha kubania unamaanisha?
Kwa sababu hapa sakata lipo, unadhani unafuatilia mitandao ya kijamii, unafuatilia kila kitu kuhusiana na ma DJs ambao wanalalamikiwa kwamba hawachezi muziki wa nyumbani.
Yep, unaona kwa unaona mambo yote ukitaka kufanya business inafanya kuna kitu wanaita ambayo strategy, sijui kama unakiita hata Mkiingereza Mkiswahili strategy. Unapaswa kutizama napaswa kufanya nini kwa sababu business yangu iende vizuri. Hicho cho unasema kiko ma strategy nimetumikisha, na pia unaona ni ma DJs wanatumika kwenye fasi ma niseme aje, fasi panapigwa muziki sana. Tena na nimetizama watu wenye wako na wa followers wengi. Kwa hivi sasa wako kwenye hit, sijui kama mnaelewa. Yep. Na hicho chote cha umesema yote ni vitu vitatu nimetizama nikasema hivi tu nikivibananisha saa zingine naweza yani ni ile ni strategy ya kutazama jinsi ya kutoka. Sijui kama mnaelewa.
Naelewa sana.
Yep,
Naelewa sana.
Yep, ni
Nadhani hakuna jingine.
kingine bon kingine okay.
Kumbuka.
Kingine nashukuru tena sana kwa kunikumbusha. Nina event niko naandaa. Event itakuwa tarehe 19 Desemba ku IFB. Ni event juu kwa hivi sasa niko naongea, nijipatiaga kama objective ya kusaidia wasanii wenye hawajapanda. Mimi mwenyewe sijapanda, siwezi nikasema eti niko superstar. Ama bon, niliwahi kuwa na kajina kidogo. Niliwahi kuwa na kajina kidogo. Kwa hivyo siwezi nikajiita ngo niko underground, lakini sijajulikana kabisa. Mimi kuna wengine wadogo zangu wako chini sana. Yaani nimeandaa hiyo event ya kuwasaidia. Ni event inaitwa Tamba, itakuwa le 19 CCF. Ni event inakusanyisha makundi ya makrew mengi ya madensa hapa Burundi. Pia patakuwa na wasanii wadogo wadogo. Yep, na nyie sema nilikuwa nahitaji mpitiage kama ni interview mtafanyisha wasanii. Na nawatumia, yani invitation nawapatia, sijui kwanza nikasema ni kadi.
Yani
Napatia invitation.
tuseme yani platform show milango ipo wazi sana kwa sababu mtu yoyote ambaye anahitaji chochote kile kuhusiana na kazi zake ni kututafuta tu, sitakuwa tuko tayari kuja.
Yep. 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 Na kingine ni kwamba nashukuru tena sana, nashukuru kuona nimepata call yako, naambia uko nahitaji ya interview yangu. Juu kwa hivi sasa nilikuwa nishaanza hata kuandaa list ya manani, ya ma social media, ya ma web TV nitatafuta kwa sababu nimefanya ma interview about my music, entertainment yangu, ma projects. Mlikuwa kwenye list. Sasa nikaona namba yako kusini nikasema kuna mtu amemwambia, nilikuwa nimwambie. Nashukuru tena sana bro.
Asante pia.
Nashukuru tena sana kabisa.
Okay, asante pia.
Yep.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebane, alikuwa ni AliSaint huyo ambaye nadhani umejua mengi na umefahamu mengi kupitia yeye. Ana vitu vikubwa jamaa, na madini ambayo yanaweza kukufanya na wewe ukawa Kama yeye au kamzidi, akakupa mchongo baadaye ukampita, yote inawezekana. Inatokana sasa na wewe una kipaji gani, unaona?
Yeah.
Bana, ilikuwa ni exclusive interview na mimi ilikuwa ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Na nyuma ya kamera bana una ndugu yangu Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.